Mdoli ana ulinzi mkali sana.
Ule ukoko wote nafika na usiku. Eh? Wewe ndo umeiba chupa yangu na ukoko wa Mama Meli umeuchukua. Wewe nikuitie mwizi.
Kabla hatujaendelea kutazama zaidi nini kitakachotokea, kumbuka Mdoli ana ulinzi mkali sana, hivyo hata wale walioungana Mama Karobo pamoja na Kisuzio hawatoweza kamwe. Kitu cha msingi ni kwamba Baba Karobo aweze kupona. Sasa swali linabaki kwamba je, ataponaje ili hali Kisoda ambaye ndiyo aliyekuwa msaada wake mkubwa kabisa ameweza kuzidiwa nguvu? Na imani kubwa una hamu ya kuweza kujua nini kitakachotokea, ila nikwambie tu kwamba ni ukaribishi moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako kwanza unafika hapa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates kamili juu ya kile ambacho kinaendelea. Basi nichukue nafasi hii niweze kukualika uweze kuwa miongoni mwa wanafamilia, hasa kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii ya Binti Yangu, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kisha baada ya kubonyeza neno subscribe, nichukue nafasi hii niweze kukualika uweze kukaribia na mapema zaidi tuweze kuzungumza mambo machache sana, hasa tukiangalia katika ule uchambuzi. Kwanza kabisa, kama unatamani tamthilia hii iweze kuongezwa muda sana, pia kama unatamani iweze kurushwa mapema mapema mapema, hakikisha usiogope kudondosha maoni yako hapo chini. Maoni yatafika moja kwa moja. Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Tuweze kuanza uchambuzi moja kwa moja, hasa tukianzia namna gani ambapo ilivyokuwa, hasa tukianzia swala zima la Fasheni, tukianzia Fasheni alivyofika pale nyumbani, Fasheni kufika kwake nyumbani pale na kumkuta Nasla amelala pale ni kitu ambacho kimemfanya afikirie sana, lakini bado tunajiuliza kwamba je, hii ndoa itadumu kweli? Ni kitu ambacho bado tunajiuliza maswali mengi, lakini nikwambie tu kwamba kwa sasa bado mambo hayajaendelea, bado mambo ni moto moto. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwepo, ikiwemo fundisho namna gani madhara ya kuweza kuachana na mke alafu ukaoa mke ambaye yule ambaye yupo karibu yako na nini, mke ambaye ameshakwisha kutongozwa na yani kukawa kuna ugomvi kidogo. Hapo utajifunza vitu vingi. Lakini pia rafiki yako akampa mimba aliyekuwa mke wako, hapa utajifunza vitu vingi sana. Ndio maana nakwambia hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha ukiachana tukio hilo, hapa niweze kukukimbiza katika matukio kadhaa, hasa tukio hilo la Mr. Fashion kuingia na kumkuta amelala. Lakini pia tuliona swala zima la Lemi, kama tulivyoona alishakwisha kurudi, lakini pia alienda kwa Kizito kule ambapo Kizito ameonyesha hali fulani hivi ambayo kidogo imempa wasiwasi kulingana na kitu ambacho alikifanya. Anajua alichokifanya, kwa hivyo ndio maana alipata wasiwasi mkubwa sana kwa sababu hakufikiria. Lakini hatukuona ni kipi kilichotokea, walizungumza nini, ambapo tutaona katika hatua inayofuata. Lakini pia kitu cha msingi ni kwamba tuliona Mdoli ameweza kukutana na Mama Karobo akamwambia kwamba asimfuatilie. Alimwambia akiwa na maana yake kwamba alimaanisha kwamba yeye ana dawa za kutosha, kwa hivyo asilete mzaha. Lakini kitu kingine ni kwamba kwa sisi tunafahamu kabisa kwamba hakuwa tuliona kabisa kwamba huyu ambaye ni Baba Karobo aliyewahi kutoka pale. Kwa hivyo hatujui kama Mama Karobo aliweka dawa kwa lengo la atakayekuwa wa kwanza kutoka, hatujui, lakini ukweli ni kwamba huenda ni kweli dawa ingekuwa ni ya kweli basi isingemzuru Baba Karobo, ingekuwa ni kwa ajili ya huyu ambaye ingekuwa ni kwa ajili ya Mdoli basi isingemzuru Baba Karobo, lakini ile dawa haingemzuru basi hata Karobo kama angeweza kutokea pale nje. Sasa kitu kingine ambacho sasa tuweze kuongelea kwa upana zaidi ni swala zima la Kisuzio. Kumbuka Kisuzio yeye aliagizwa aweze kumtongoza Baba Karobo. Kisuzio anafanya kazi aliyoagizwa. Aliagizwa na baba mdogo Mkumbi yule, aliagizwa kwa lengo zima la kuhakikisha wanapoteza mahusiano na huyu ambaye ni, kumbuka, huyu ambaye ni huyu Mdoli, kumbuka ni ndugu yake na baba mdogo Mkumbi. Lakini pia hizo mali ambazo Mdoli anazo ni za ndugu zake ambao, kwa hiyo kitu ambacho baba mdogo Mkumbi anataka aweze kuzichukua hizo mali zote. Kwa hivyo Kisuzio na yeye ana mpango wa kuweza kuhakikisha wanamsumbua tu huyu mdoli ili kusudi aweze kuhakikisha anatoa hizo mali. Sasa ndio maana Kisuzio yuko hapo kwa lengo zima la kufanya hiyo mission. Kitu kingine ni kwamba ambacho ukijui ni kwamba Kisuzio pia wote ameamua kuungana na huyu ambaye ni Mama Karobo, lengo zima aweze kujua wapi Mama Karobo alipo, lakini pia lengo zima likiwa ndio hilo hilo kuweza kuhakikisha wanampoteza Mdoli. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba hawafahamu kabisa kama Baba Karobo hali yake ni mbaya hadi hivi tunavyoongea. Hawajui kama hali ya Baba Karobo ni mbaya kabisa, kitu ambacho kitawafanya pia waachane katika hatua inayofuata. Wakifahamu kitu ambacho tatizo la Baba Karobo, hiyo itawafanya waache tena kupambana na mdoli, wapambanie hali ya huyu. Lakini kama Mama Karobo akifahamu tena, atajilaumu sana na kumfuata ule mganga ambaye alimpa dawa. Lakini kumbuka kashasema mganga huyu ni feki au ni nini, bado hajapata taarifa kuhusiana na kile kilichoendelea. Kwa hivyo mambo bado ni moto kweli kweli. Mahala ya mwisho, sini ya mwisho tunamalizia ambapo Baba Karobo yupo kwenye jalala kama kawaida, yupo kwenye jalala. Tunaona kabisa ameshajifunga, ameshajichafua, kitu ambacho kiuhalisia kinaonyesha wazi kabisa hali anayopitia, hali iliyopo. Kwa hivyo moja kwa moja hili ni jambo ambalo hatuhitajiki kulichukulia kirahisi rahisi. Kwa hivyo hapo kitu kingine ambacho kimetushangaza zaidi ni baada ya Kisoda kuweza kudondoka chini. Tunafahamu kabisa Kisoda ana nguvu nyingi, lakini kila alivyojaribu kutuma dawa ilishindikana, mwisho wa siku ikamdhuru yeye. Kwa hivyo hapo inaonyesha wazi yule mganga dawa aliyoiweka ni kubwa sana, hapa inahitajika nguvu kubwa. Kwa hivyo nikwambie tu kwamba kitu kinachokwenda kutokea ni kwamba inabidi Kibelenge aweze kuja kutoa msaada. Kibelenge anakuja kusababisha mambo na kufanya Baba Karobo aweze kupona vizuri kabisa. Lakini pia swala zima la Mama Karobo kujua kwamba amemzuru, ambapo Mama Karobo anataka aweze kuishi na Baba Karobo. Kwa hivyo itabidi waanze kufuatilia kwanza hilo swala. Hiyo ndio kitakachotokea. Basi nikualike pia, hakikisha unaweza neno subscribe, dondosha maoni yako hapo chini, tukutane katika hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kitendo cha Mama Karobo kwenda hapo ni kujitafutia matatizo makubwa sana, na hapa tukiachana na jinsi gani alivyofika, ambapo nitakujuza baadaye amepajuaje hapo alipo Baba Karobo. Kwanza ningependa tuanze kuzungumzia lengo lake la kwenda hapo. Kumbuka, baada ya kusikia Baba Karobo anaishi nyumba ya kitajiri, kichwa chake kilichanganyikiwa sana, na tumeona kabisa leo amesema kwamba Baba Karobo ni wake, hivyo mpango wake ni kwenda hapo aishi na Baba Karobo, japo bado ana maswali mengi sana Ambayo hayana majibu, kama vile kwamba Baba Karobo aliponaje ulemavu wake, bado hajafahamu aliponaje. Lakini pia kwa sasa swali kubwa na gumu ni Baba Karobo kapataje mali. Tuachane na hayo yote sasa. Je, kwa upande wako ndugu mtazamaji na mpenzi wa tamthilia hii, je, unahisi Mama Karobo atafanikiwa mawazo yake ya kuweza kuhakikisha au mawazo yake jinsi anavyowaza kwamba anahitajika aweze kuishi katika nyumba hiyo ya kitajiri kwa sababu anaamini kwamba Baba Karobo ni wa kwake? Je, kwa sasa ataweza kufanikisha jambo hilo? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini nikwambie tu kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda sana tamthilia hii, basi hakikisha unatoa support yako kwa kubonyeza neno subscribe. Hakikisha wakati unatazama video hii umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Kisha dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwa upande wako, je, unahisi Mama Karobo atafanikiwa lengo lake la kuweza kwenda hapo? Na je, nini kifanyike baada ya hapo ambapo nitakujuza, lakini andika hapo kwenye comment ukishakwisha kubonyeza neno subscribe. Niweze kualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network KSM pekee ambao unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, huku tukizungumzia mambo kadhaa ambayo yameweza kujitokeza humu ndani, tukijaribu kutazama pande hizi na pande hizi, tukijaribu kuleta ile picha jinsi gani ambavyo tamthilia zetu zinazidi kupamba moto. Hasa kitu cha msingi ni kwamba ambacho tunakihitaji hapa katika channel hii ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako uweze kutuambia hasa kwa upande wako ni kipi ambacho unakiona aidha kipo sawa au hakipo sawa. Tutazungumza mengi sana. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza. Lakini wakati huo tukianza kabisa mwanzoni kabisa katika hii picha. Hii picha kuna sini au matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza, ambayo matukio hayo kiukweli na kiuhalisia yanaleta picha mpya kabisa na hisia kali za kitofauti ambazo zinakwenda kuwa mpya kabisa na zile ambazo zinaibua hisia. Kitu cha kwanza tukianza na ishu ya kwanza. Ishu ya kwanza ni ishu ya Madevu. Madevu kukutana na Lemi, lakini tumeweza kuona amemchangamkia kweli kweli na kupendezwa na yeye. Inaonekana kuna kitu. Tunajua kabisa Mr. Madevu ni mtu hatari sana. Na je, atafanya jambo lingine tofauti kwa sababu amechangamka sana, anampikia chakula anakimbia, anamletea maji anakimbia. Kwa hivyo hapo kuna kitu. Lakini swala lingine lilikuwa ni la huyu ambaye ni Mama Karobo kuweza kumwagiwa nje na ule mtu ambaye alimkaribisha pale nyumbani. Lakini Mama Karobo anamuona kama fala sana, yani anamchukulia easy sana. Lakini pia huyu jamaa hamjui halisi Mama Karobo ni nani. Hapo kuna hiyo ni picha ya pili. Picha nyingine ambayo tumeweza kuiona ilikuwa ni Alufa pamoja na Fasheni na pamoja na mwamba mzima, ambapo Alufa, Fasheni pamoja na Nasra ambapo wameweza kukutana, lakini kumetokea kitu cha kitofauti ambapo kumetokana na sintofahamu jinsi ambavyo uhalisia umewekwa wazi, alafu kisha wana wamekuwa na hasira sana, hasa Rufa akiahidi kuweza kufanya kitu cha kitofauti zaidi. Lakini baya zaidi na kubwa kuliko, ndio tunaelekea katika moja ya tukio kubwa sana ambalo tuliweza kuliona pia la huyu binti ambaye ni Kizibo kupata ujauzito wa Rufa. Sasa hapo itakuwaje? Mbona mambo ni moto sana? Hapo itakuwaje? Kwa sababu Rufa sio muuaji, lengo lake lilikuwa niweze kulipiza kisasi. Sasa itakuwaje? Kwa hivyo hilo ni tukio lingine ambalo limeweza kutokea. Tukio lingine ambalo liliweza kujitokeza pale ni tukio zima la Mr. Lasa pamoja na Akalo, ambapo waliweza kuonesha hisia kali na kuweza kurudiana kwamba kwenye mapenzi. Walikuwa wanaishi, walikuwa hawajawa kihisia zaidi, lakini kwa sasa rasmi basi wameanza kurudi katika ile uhalisia wao, na sasa wanasema kwamba sasa wataishi kama wapenzi. Tunaambiwa kabisa kwamba wameshakwisha kuzaa mtoto na mtoto, lakini mbele zaidi tunazidi kuendelea, mambo ni moto. Tukio lingine lilijitokeza lilikuwa ni la binti Kisoda akiwa na Juani, lakini pia baadaye akaja Mdoli akitaka aweze kumuita mama. Saa lingine tukio ni la yule ambaye ni tunafahamu kabisa Kisuzio, pia alikuwa amekuja kuweza kumcheki huyu ambaye ni Baba Karobo. Tukumbuka lengo lake la Kisuzio aweze kudate na Baba Karobo. Kwa hiyo hapo bado kazi ni ngumu. Hasa ni kualika tuweze kutafakari haya mambo, lakini pia kama nilivyokujuza, kisha unabonyeza neno subscribe. Tukianza moja kwa moja juu ya tukio lililotokea, hasa tukianzia jinsi gani ambavyo Mama Karobo aliweza kufika hapo. Jinsi gani kwanza kafika hapo. Kumbuka wakati anajifikiria sana juu ya wakati anamwagiwa maji aliwaza sana, lakini kodi aliyopewa ni kwamba tunakumbuka nyuma kabisa aliweza kuambiwa kwamba je, aliweza kuulizwa na Jua ni kwamba Mama Karobo utakuwepo kwenye sherehe ya Karobo kwenye happy birthday. Hilo alikuwa swala ambalo ni kubwa sana, lakini ni kwamba Ilikuwa ni taarifa ambayo ameipata kwamba kuna tukio limeandaliwa kwa ajili ya happy birthday. Lini? Tatizo ilikuwa ni itakuwa wapi, lakini lini anafahamu kabisa kwa sababu huyu ni mama amemzaa, kwa hivyo anajua ni tarehe ngapi alimzaa na happy birthday yake nipo lini. Kwa hivyo siku yenyewe ilikuwa inahusika. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho naweza nikasema kwamba hapo kilitokea ni kwamba ile siku alijua kabisa kwamba hiyo siku basi watashiriki hawa wakina mamake na Juani, watashiriki, wataenda kule kushiriki. Kwa hivyo kitu alichokifanya, walivyoenda kule pale, ikabidi aweze kuelekea kwa mama Juani na kukuta mfanyakazi kumuuliza kwamba wapi wanaelekea. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho kimesababisha aweze kufika katika eneo la tukio. Ama hakika jinsi gani alivyofika. Sasa yote na hayo tunaachana nayo, ameshafika. Je, kipi kitakachotokea hapo? Ni kwamba ni malumbano tu, lakini yote kwa yote inabidi aweze kuwa mpole, kwa sababu lengo lake ni kuweza kufahamu kuhusiana na hizo mali Baba Karobo amezipataje, ili kusudi aweze kupata nafasi ya yeye kuweza kuishi ndani ya hizo mali. Kumbuka mipango yake na yeye ni aweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wapo ndani ya huo mzunguko mzima, kwa sababu tunajua kabisa huu ni binti ambaye ana tamaa sana na amekuwa akifanya hivyo. Kwa hivyo wakati tunaendelea zaidi, kuna matukio mengi sana. Sasa tukija kwenye issue ya Mr. Hansi ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wenye tamaa sana, jinsi gani ambavyo alichokifanya, amehakikisha kwamba anampa huduma nzuri binti mwenyewe, lakini pia kuhakikisha anatengeneza ukaribu na utofauti namna gani, jinsi gani ambavyo itakavyokuwa. Sasa tukianzana kwa yote kwa yote ni kwamba ameweza kutengeneza namna gani ambavyo atakuwa anamfanya aweze kuwa na furaha. Pia jinsi maongezi yalivyokuwa yameonyesha wazi kabisa kwamba Hansi ni mtu bora na mzuri sana kwake. Kwa hivyo lengo lake ni lipi? Hapa kinachokwenda kutokea ni kwamba mahusiano yanakwenda kusetiwa hapo karibu. Ni kwamba hapa naweza nikasema kwamba hili jambo ni sawa na huyu Madevu kapata dodo chini ya mwembe. Kwa hivyo jambo linalokwenda kutokea. Lakini pia je, kutazama moja kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakiwaza ni kwamba tayari tunasema kwamba mahusiano yameweza kurejea kati ya rasmi, kwamba ni wapenzi sasa watakuwa wanaishi pamoja na wataenjoy. Kwa hivyo yote kwa yote ni kwamba swala zima la kipi kitakachotokea tutaweza kuzungumza pia, lakini ningependa tuweze kupata mapumziko mafupi, alafu kisha tutakutana katika episode inayofuata. Sema sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. Kitendo cha Mama Karobo kwenda hapo ni kujitafutia matatizo makubwa sana, na hapa tukiachana na jinsi gani alivyofika, ambapo nitakujuza baadaye amepajuaje hapo alipo Baba Karobo. Kwanza ningependa tuanze kuzungumzia lengo lake la kwenda hapo. Kumbuka baada ya kusikia Baba Karobo anaishi nyumba ya kitajiri, kichwa chake kilichanganyikiwa sana, na tumeona kabisa leo amesema kwamba Baba Karobo ni wake, hivyo mpango wake ni kwenda hapo aishi na Baba Karobo, japo bado ana maswali mengi sana ambayo hayana majibu, kama vile kwamba Baba Karobo aliponaje ulemavu wake, bado hajafahamu aliponaje. Lakini pia kwa sasa swali kubwa na gumu ni Baba Karobo kapataje mali. Tuachane na hayo yote sasa. Je, kwa upande wako ndugu mtazamaji na mpenzi wa tamthilia hii, je, unahisi Mama Karobo atafanikiwa mawazo yake ya kuweza kuhakikisha au mawazo yake jinsi anavyowaza kwamba anahitajika aweze kuishi katika nyumba hiyo ya kitajiri kwa sababu anaamini kwamba Baba Karobo ni wa kwake? Je, kwa sasa ataweza kufanikisha jambo hilo? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini nikwambie tu kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda sana tamthilia hii, basi hakikisha unatoa support yako kwa kubonyeza neno subscribe. Hakikisha wakati unatazama video hii umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Kisha dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwa upande wako, je, unahisi Mama Karobo atafanikiwa lengo lake la kuweza kwenda hapo? Na je, nini kifanyike baada ya hapo, ambapo nitakujuza, lakini andika hapo kwenye comment ukishakwisha kubonyeza neno subscribe. Niweze kualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network KSM pekee ambao unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, huku tukizungumzia mambo kadhaa ambayo yameweza kujitokeza humu ndani, tukijaribu kutazama pande hizi na pande hizi, tukijaribu kuleta ile picha jinsi gani ambavyo tamthilia zetu zinazidi kupamba Moto. Hasa kitu cha msingi ni kwamba ambacho tunakihitaji hapa katika channel hii ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako uweze kutuambia hasa kwa upande wako ni kipi ambacho unakiona aidha kipo sawa au hakipo sawa. Tutazungumza mengi sana. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza. Lakini wakati huo tukianza kabisa mwanzoni kabisa katika hii picha. Hii picha kuna sini au matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza, ambao matukio hayo kiukweli na kiuhalisia yanaleta picha mpya kabisa na hisia kali za kitofauti ambazo zinakwenda kuwa mpya kabisa na zile ambazo zinaibua hisia. Kitu cha kwanza.